Na kwa sababu hiyo ni vizuri ujiulize, nabii wangu ni nani? Ni nani hunitabiria maisha yangu? Yeye hunitabiria mambo ya namna gani? Ninachotabiriwa kinanivuruga ama kinanijenga? Praise the name of the Lord. Sasa tunaona hapa ya kwamba kila mfupa ukaenda wapi? Kwa mwenziwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mfupa ukaenda mahali pake. Mfupa wa mguu haungeenda kwa mkono. Kuna mfupa fulani hapa Wakikuyu wanaita karemahiti. Karemahiti. Yaani kameshinda nani? Fisi. Kale hata fisi akijaribu kuuma kana. Si mnakajua kale? Haka kwenye goti hapa. Hakawezi kutoka humo wakati huo alipotabiri kaje hapa kwenye kichwa, kwa sababu hakapaswi kuwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Wala mkono haungeweza kujibandika kwa mgongo, kwa sababu kila mfupa ulitafuta mwenziwe. Kuna mambo fulani ambayo hata tukijaribu kuyapangua kwa namna gani, kila mfupa utarudi mahali pake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unajiunganisha na watu wasiofaa, unakuta ni kama mfupa wa mkono umeruka ukaenda kwenye ubavu. Mambo mengine hayatowezekana, na yakikuwa namna hiyo utakuta maisha yale yanavurugika. Praise the name of the Lord. Na ndio maana maandiko yanauliza mara kwa mara, don't you know that bad company corrupts good morals? Hallelujah. Lakini mara nyingi tunasema ya kwamba haiwezekani. Inawezekana. Hebu sikiza. Sisi ni mwili wa Kristo. Na kama mwili wa Kristo, kila mtu ana sehemu yake.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama mwili wa Kristo, kuna utabiri ama unabii fulani ambao umetolewa kuhusu mwili wa Kristo ili kila kiungo kifanye majukumu yake. Jicho kazi yake ni nini? Ni kuona. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jicho na mguu ni nini muhimu zaidi?
Vyote.
Zote. Nani anasema macho? Haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu bila jicho miguu haitajua itaelekea namna gani. Hautajua ya kwamba pale kuna sehemu ambayo unapaswa kukanyaga na kushuka chini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini macho yanakusaidia kujua ya kwamba pale kuna step. Kwa hivyo unakanyaga ile kitu ukijua ya kwamba pale naweza kufanya nini. Lakini kama umefumba macho ukienda hautajua mahali step iko. Sasa hii ninajua ya kwamba niko mahali juu, kwa hivyo ninakwenda nikiwa ninajua. Lakini mtu asiyejua utakuta amekuja amejikwaa hapo na amefanya nini? Na akianguka agonge kichwa kwenye sakafu kitafanya nini? Kitapasuka. Kwa nini? Kwa sababu miguu haikutembea vizuri. Kwa sababu hakuwa na uwezo wa kufanya nini? Wa kuona. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani muhimu? Ni mguu ama ni mkono? Vyote ni muhimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unajua mguu unaweza kufanya kazi ya mkono iwapo mkono haupo. Na mkono unaweza kufanya kazi ya miguu iwapo miguu haipo. Sijui kama unajua hivyo. Kwa sababu hata leo ukatwe miguu yote na utake kusonga kwenda kule na mikono yako ingali sawa, utaenda. Bwana Yesu asifiwe. Pale Kikuyu tuna dereva mmoja wa taksi ambaye hana miguu yote miwili, hana. Na anaendesha gari. Anaendesha gari kwa mikono. Breki iko kwa mkono, kila kitu kiko hapa kwa mkono. Na anaendesha gari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini miguu haipo. Lakini sasa ile sio hiari, ile imemlazimu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu katika maisha ambao wanakaa kama viungo tofauti, ambapo unapokuta mguu umekosekana anaruka pale, japo yeye kuwa ni mkono, lakini anatekeleza jukumu la mkono, la mguu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata makanisani watu wa namna hiyo wapo.
Ambao hawaachi jambo liharibike kwa sababu eti unajua wengine wanasema "Ah, hiyo ni kazi ya Asha." Lakini kuna wengine ambao wanasema hilo jambo haliwezi kuharibika nikifanya nini? Nikitizama. Bwana Yesu asifiwe. Na vile unavyojihusisha ndivyo na wewe unapopanda mbegu wengine watajihusisha na wewe. Haleluya. Siku za zamani kule tulikuwa na kijana mmoja ambaye alikuwa mtu wa kujitolea sana. Hizi kazi za kufanya za mikono, kama kuna sherehe, kuna nini, atakuja, atapanga viti, atapanguza, atafagia, atafyeka, kila kitu kinachohusu kazi ya mkono atafanya, lakini hela zake hamtowazi kuziona. Hela zake yeye amekanyagia tu siku zote, anafanya hii kazi, lakini hela yake hautaiona. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumepanga harusi, tukapanga nyingine, tukapanga nyingine, tukapanga nyingine. Yeye anajitolea tu, anapanga mambo, anatengeneza mambo. Lakini siku yake nayo ikafika, naye akataka kufanya nini? Kuoa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakaja kupanga viti, kufagia, kufyeka, kutayarisha, lakini pesa watu wakakanyagia. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakakanyagia. Ndugu akajaribu kuambia kamati, niliwaita ili mnisaidie. Wakamwambia, lakini tuko hapa, wewe tupe tu hela, mambo yatafanyika. Akasema, mbona nimewaita ili mnisaidie na hizo hela? Akaambiwa, ndugu, sasa wacha tukwambie ukweli, tumekuangalia miaka kadhaa, tumekuwa na sherehe ya fulani hapa na sherehe ya fulani hapa na sherehe ya fulani hapa na mambo fulani hapa kanisani, lakini wewe hatujawahi kukuona umenyosha mkono. Kwa hivyo hata na sisi leo tunajitolea vile wewe hujitolea. Bwana Yesu asifiwe. Na watu kama hawa pia wako tu hapa miongoni mwetu, si wapo? Ambao wao tukisema tunafanya kitu fulani hawanaga ati hey, hali ni ngumu, maisha ni ngumu, maisha ni ngumu, lia tu, siku moja yatakuwa magumu. Bwana Yesu asifiwe. Pale ninapoishi kuna jirani yangu mmoja ambaye juzi ameaga. Kabla hajaaga alikuwa bwenyenye fulani ambaye jambo likitokea alikuwa na bahasha kama hizi ninaona hapa mezani, anaweka kitu hapo, anaandika peleka kwa mama fulani ama peleka kwa baba fulani, kitu kifanyika peleka kwa baba fulani. Sasa siku moja na yeye amepatwa na mambo, watu wakaandika tu bahasha, peleka kwa mama fulani. Sasa siku moja alikuwa rafiki yangu, siku moja mimi namtembelea, ananiambia sasa, akanipeleka mahali akanionyesha bahasha, akaniambia mimi hata siku nataka hizi bahasha Kwa sababu pesa niko nazo, lakini hawa watu wote ni mabahasha tu, bahasha zilikuwa zimewekwa kwa kikapu zimejaa pale. Niambia tatizo sasa ni nini? Nikamwambia tatizo sio hao watu, tatizo ni nani? Ni wewe, kwa sababu hata wewe unatumaga nini? Sasa hata wao wametuma bahasha vile wewe hutuma, lakini kama ungekuwa unajituma na unatuma bahasha, wangejituma na watume bahasha. Praise the name of the Lord. Kila mfupa, hakuna mfupa ulioingia mahala pasipostahili. Kila mfupa ulienda sehemu yake. Kwanza kumbuka, ilikuwa ni mifupa mikavu na mifupa imekwisha kutabiriwa. Uhai umeanza kurejea, kila mfupa umeanza kurejea sehemu yake, mishipa imeanza kurudi, nyama zimeingia, ngozi imerudi mahali pake. Alafu akatabiria hewa ili upepo nao ukavuma ukaingia, na ile mifupa ikabadilika ikawa jeshi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui ni vitu gani vimekufa katika maisha yako, vimekuwa kama mifupa.